Unapofanya uamuzi wa kuanzisha biashara ya nguo, kuna changamoto nyingi ambazo utakabiliana nazo. Sasa, siri ya kukabili hizo changamoto za biashara ya nguo ni zipi? Video hii nitaeleza jinsi ya kuzikabili changamoto 10 za kuanzisha biashara ya nguo. Sasa, changamoto ya kwanza ni changamoto ya uchaguzi wa aina ya duka la kuanzisha. Ni vizuri ufanye uamuzi kama unataka kuanzisha duka la nguo kwa ajili ya wanaume, wanawake, watoto au ni la mchanganyiko kwa watu wa aina zote. Changamoto ya pili ni ya uchaguzi wa kundi la wateja la kuwahudumia. Ni vizuri uchague kundi la wateja ambao utawahudumia na kuhakikisha kuwa hilo kundi ni kati ya makundi yafuatayo. Moja ni la kipato cha juu, kundi lingine ni la kipato cha kati, lingine ni la kipato cha chini. Lakini vile vile kama tulivyoona, unaweza ukaamua kuhudumia watoto au kina mama au wanaume. Sasa haya ni makundi mbalimbali ya wateja ambayo unaweza ukayahudumia. Changamoto ya tatu ni uchaguzi wa aina ya bidhaa za nguo ambazo utawauzia wateja wako. Ni vizuri ufanye uamuzi wa aina ya nguo ambazo utawauzia wateja wako. Unashauriwa kuuza nguo zile ambazo wateja wako wanazipenda au walizozichagua, nikiwa na maana lile kundi la wateja ambao umelichagua. Changamoto ya nne inahusu uchaguzi wa eneo la duka la nguo. Chagua eneo zuri la duka la nguo na ukichagua vizuri utapata wateja wengi. Eneo linatakiwa liwe karibu na sehemu yenye mkusanyiko mkubwa wa watu kama vile sehemu yenye maduka mengi au karibu na soko, karibu na stendi ya mabasi, eneo lenye ofisi za serikali na kadhalika. Changamoto ya tano ni ya uchaguzi wa bidhaa za nguo ambazo zenye mvuto. Chagua aina ya bidhaa za nguo zenye mvuto kwa wateja ambao umewachagua. Kwa hiyo kuna aina ya nguo kama za suruali za kawaida, jeans au kadesi, mashati, suti, fulana, magauni, nguo za ndani na kadhalika. Changamoto ya sita ni ya upangaji wa bidhaa dukani kwako. Amua utakavyopanga bidhaa dukani kwako ili uweze kuvutia wateja. Panga bidhaa za nguo kwa unadhifu mkubwa. Changamoto ya saba inahusu upangaji wa bei za bidhaa ambao utakuwa na mvuto. Panga bei za bidhaa za nguo zenye mvuto kwa wateja. Zisiwe za juu sana kiasi ya kuwa wateja wakawa hawaji dukani kwako, na zisiwe za chini sana kiasi ya kuwa kusababisha biashara kupata hasara. Changamoto ya nane ni kuhusu ufungaji wa vifurushi vya bidhaa za nguo. Funga bidhaa za nguo kwenye vifurushi vyenye mvuto kwa wateja. Visiwe vikubwa sana na visiwe vidogo sana, viwe vya saizi ya wastani. Changamoto ya tisa inahusu manunuzi ya bidhaa za nguo kwa ujumla. Chagua mahali ambapo utanunua bidhaa za nguo ambazo zitakuwa ni nzuri na kwa bei nafuu. Jitahidi kununua bidhaa za nguo kutoka kwa wauzaji wakubwa, yaani wale wa nguo za jumla, wanaweza wakawa pia ni maajenti au wafanyabiashara wakubwa wa bidhaa za nguo, kwa sababu utapata nguo ambazo zenye ubora unaokubalika na bei pia zitakuwa za chini. Changamoto ya 10 ni kupata vifaa vya dukani. Chagua vifaa vizuri vya dukani kama vile mizani ambayo ni imara, lakini makabati yawe ya vioo na makasha pia yawe yenye mvuto. Kwa hiyo kwa ujumla vifaa vyote vinavyohusiana na biashara ya nguo viwe ni vya kisasa.
Changamoto ya 11 ni ya utengenezaji wa bajeti ya biashara. Tengeneza bajeti ya biashara yako ya nguo ambayo itakidhi matakwa ya kifedha ya hiyo biashara ya nguo. Changamoto ya 12 inahusu makisio ya mtaji wa biashara. Fanya makisio ya mtaji wa kuanzisha biashara ya nguo. Lakini pia ni muhimu ufahamu wapi utapata fedha za mtaji wa kuanzisha biashara ya nguo. Changamoto ya 13 inahusu swala la utunzaji wa hesabu za biashara. Weka utaratibu au tafakari kuweka utaratibu wa kuweka au kutengeneza hesabu za biashara ya duka la nguo. Hesabu zitakuwezesha kufahamu kama biashara inapata faida au inapata hasara. Tumefika mwisho wa video yetu inayozungumzia changamoto 15 zinazomkabili mfanyabiashara au mjasiriamali anayetaka kuanzisha biashara ya nguo. Tunakuomba uendelee kuangalia video zetu zinazotolewa na Tan Business Channel kila siku. Asante na karibu tena.